Semaje? Anaondoka. Boss. Boss. Sasa hapa ndo naanza kukuamini. Huenda na wanaume. Ana wanaume nje huyu mwanamke. Ije yule anatoa wapi?
Mwache aende.
Shemeji.
Ongea nakusikia.
Tuko tunakuangalia tunashindwa kukuambia. Wewe una hadhi ya kupata mwanamke mkali kuliko yule pale. Wewe unaona hapa nikisema nikuchukue nikupeleke Mbagala rangi tatu. Kuna mbuzi wa biasi hivi hata mkeo mkumbuki. Wewe nikupitishe Mbagala pale darajani chini kule hivi. Haina hata haja mahali. Unaokota yote. Yaani ni wewe tu. Huyu unajichelewesha. Unapajua kimboka wewe. Ukute au nisaidie 5,000 hapo ni kodi bodaboda nimpeleleze anaenda wapi.
Sogea hapa, mambo mengine ni siri wewe.
Wewe ongea wewe.
Umesikia? Humo hamna mwanaume. Yule kipara hamna mwanaume mle. Ana mademu kibao, sasa na wewe mkomoe. Yes, amekiona cha nini? Wenzake wanawaza watakipata lini. Nitakutafutia, niko radhi nikutafutie mabwana kuliko kwenda kuhangaika hangaika na huyo mshenzi kipara humo ndani anakaa na kuzeesha mtoto tabo tabo, afu eti unakaa fanya hivi, umesikia? Niachie namba yako, kuna Mwarabu nikutafutie. Hana hela kwa unasikia wana visima vya mafuta.
Nikajua naongea kitu.
Tuli. Toka mimi. Nani? Bosi. Bosi. Njoo mara moja. Tulia. Kumbe ulikuwa una pa kwenda umetoka. Mimi nijua nakuja tosha fika.
Bado anafanya nini hapa?
Ngoja relax kwanza. Unajua sometimes unajua lazima kuna vitu tu. No, sikiliza. No, ngoja. Mimi kuna ukweli naujua. Nitaongea kila kitu.
Ukweli gani Ndaro wewe unajua? Wewe unajua ukweli gani bwana? Toka lini ya Kaisari mwachie Kaisari. Wewe Ndaro, mimi nitasema ndugu yangu, suri kuwa hapa na mwanamke anakushinda wewe, amekuja anakudai shilingi sijui 10,000 tu ulishindwa kutoa. Wewe unajua nini kuhusu ndoa? We mjinga nini wewe? Shemu, mlete begi. Toka hapo bwana, una nini cha kuwashauri? Hebu naomba hilo begi shemu nikusaidie mwana hujaua kwenu. Lete hilo begi. Afu we Ndaro wewe, ukiharibu ndoa ya watu, unajua sheria ya kuharibu ndoa ya watu, unachimbiwa shimo, watu wanakupiga mawe mpaka unakufa.
Sikia. Mimi kuna ukweli naujua. Sawa? Mimi nilikuwa na wazo moja na watania. Hamna ukweli. Ngoja kwanza, ngoja. Mimi nilikuwa na wazo, sio ukweli, yani ni ushauri na wazo. Kwa nini ile namba ambayo imemtumia message Shemu, sawa? Kwa nini tusiipigie tuone kama inaita? Tuongee naye huyo mtu ambaye nanilio ametuma message, tusikie labda yeye yuko mkoa gani.
Wewe akikita wewe inakusaidia nini? Yeye atapata nini? Chizi ni?
Kwani wewe unahusika nini kwenye hii? Mimi simwambia ampigie aliyetuma message.
Lete simu. Wao tafuta sababu ya kuondoka.
Piga.
Hiyo message.
Ha?
Ficha ficha, toa lock, bonyeza kidole chako simu.
Unafikiri mimi naogopa?
Leo unaondoka kweli.
Piga ndio naondoka.
Sio kipuzi puzi hapa.
Hebu malizana naye kwanza, mimi nipo ndani nirudishe begi.
Si ndio ulichokitaka? Kaniletee begi langu mimi niondoke. Wewe si ndio uliyenishauri au sasa nigeuka kweli Ndaro? Sawa. Malipo ni hapa hapa duniani. Wewe si unaona umenikomoa? Kaa hapo unenepe wewe. Sawa. Kwanza mwanaume kukaa kwa wanaume wenzio nimegundua ni umama huo. Bora nilipoacha na nini naye.
Allah. Allah. Allah.